Mapenzi yanautesa moyo, mapenzi yanahuzunisha wanaume pamoja na wanawake dunia nzima na ulimwengu wote. Unayemuona anaitwa Lawrence John Ripple, ni raia wa Kansas huko United States, hapo akiwa na mkewe ambaye walipendana sana na hatimaye wakaweza kufunga pingu za maisha. Lakini mnamo mwaka 2016 Bwana John alienda kuiba pesa benki kwa makusudi ili tu akamatwe na kufungwa jela. Kisa alikuwa hataki kuishi na mkewe huyo, walikuwa wanagombana kila kukicha. Aliona ni bora kwenda jela kuliko kukaa nyumbani. Mapenzi yanaumiza moyo, mapenzi yanaweza kufanya uwe chizi ama kichaa muokota makopo. Uliweza kuripoti mtandao maarufu sana wa Telegraph unaopatikana nchini Uingereza, ilikuwa ni Septemba 9 ya mwaka 2016, lakini pia mtandao wa Independent wa nchini Uingereza pia uliweza kuripoti tukio hilo Juni 15 ya mwaka 2017. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Lawrence John Ripple aliyekuwa na umri wa miaka 70 alikuwa ni raia wa Kansas, United States. Septemba ya mwaka 2016 alifanya tukio la wizi wa makusudi katika benki moja mjini Minnesote nchini humo, na lengo lake kubwa alikuwa akihitaji akamatwe na afungwe gerezani kwa kuwa alikuwa amechoka kurumbana na mkewe kila siku na kuachana naye hakuweza. Kwa mujibu wa ripoti ya mahakama inaeleza kuwa baada ya Lawrence kufika benki hapo alimwambia mhudumu mmoja, "Nina bunduki, toa pesa." Mhudumu akatii amri, lakini ajabu ni kwamba licha ya jamaa kupewa pesa hizo zilizofikia dola za Kimarekani 3,000, lakini hakukimbia. Akakaa tu kwenye kiti hapo hapo benki hadi alipokuja kukamatwa. Walinzi wa benki hiyo walitoa taarifa polisi haraka. Polisi wakaja na kumkamata Bwana Lawrence kwa tukio hilo la ujambazi. Baada ya mahojiano na uchunguzi kufanyika, polisi waligundua kuwa Lawrence alikuwa katika migogoro ya kila mara pamoja na mke wake. Kwa hiyo ili kuikimbia hali hiyo, akaamua kutenda kosa kwa makusudi ili aweze kufungwa jela. Aliweza kusema ni afadhali kuwa gerezani kuliko nyumbani. Aliweza kuyazungumza hayo Lawrence. Lakini taarifa iliyokuja kutolewa miezi kadhaa baadaye, Juni 15 ya mwaka 2017, ilisema kuwa mahakama ilitoa hukumu ya kifungo cha nje cha miezi 6 kwa Bwana Lawrence kwa kutenda kosa hilo. Kwa hiyo alitakiwa kurudi nyumbani kuendelea kuishi na mkewe huku akiendelea kutumikia kifungo hicho cha nje kwa miezi takribani miezi 6. Alichokifanya hakikuweza kumuokoa, alichokitarajia hakikuwa. Aliweza kufungwa na hatimaye akarudi uraiani, kikawa ni kifungo cha nje, akaendelea kuishi na mke wake. Mpaka leo hii Bwana Lawrence wanaendelea kuishi pamoja. Alikitumikia kifungo hicho na hatimaye baadaye akakimaliza, wakaendelea kuishi pamoja. Mpaka sasa hivi hatujui ndoa yao ina hatima gani. Ungekuwa ni wewe mfuatiliaji wa simulizi zetu na makala mbalimbali, ungefanyaje? Yangekusibu ama yangekutokea kama hayo? Tafadhali dondosha comment chini ya video hii, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi na maajabu ambayo kila siku tutakuwa tunakuwekea. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa katika Simulizi na Maajabu.